Whoever misses integrity can never be professional. If you want to be professional, basically you have to be with integrity. Maadili. Maadili ya mtu yanajengwa. Kuna watu maadili yao yanatokana na historia alikotokea. Amelelewa katika familia ya watu wacha Mungu, basi anakuwa na maadili mema sana. Maadili mengine yanajengwa kwa kusoma. Amepelekwa kwenye chuo kizuri, amesoma katika namna nzuri, basi kile chuo kimemgroom kuwa mtu bora. Maarifa na elimu aliyopitia imemsaidia kuwa mtu bora. Lakini maadili pia yanajengwa na environment, mazingira. Mtu anaweza akawa mtu wa hovyo hovyo, lakini akapelekwa kwenye jamii ya watu waungwana, akawa muungwana automatically kwa sababu ya mazingira. Maadili hujengwa na nyakati. Kuna mtu anaweza akawa mshenzi, lakini akapitia katika nyakati ambazo zikambadilisha akabaki katika maadili bora. Ni sawa na mtu ambaye alikuwa muhuni, siku aliyofumaniwa anaacha na uhuni siku hiyo hiyo. Situation, circumstances can turn a person into a better person. Unasema huyu tunamwambia achana na zinaa hatuelewi. Kila siku tunamwambia achana na zinaa hatuelewi. Achana naye. Sasa siku moja anafumaniwa, anapitishwa katikati ya soko. Anaona kumbe nikiendelea hali itakuwa mbaya, anaacha. Sasa pia mazingira humtengeneza kwa mtu kuwa na maadili, na nyakati pia zinachangia. Lakini maadili pia hujengwa na utashi. Hata kama utakuwa na jamii nzuri, familia nzuri, historia nzuri, watu wakakufundisha, kama utashi wa wewe kuwa mtu bora huna, huwezi kuwa mtu bora. Kwa maadili pia ni jambo la utashi. Wewe mwenyewe uone kwamba ninasimamia maadili yangu kwa faida ya watu wengine. Kwa mfano, wewe ukiwa ni mhandisi, tumekuletea fedha za mradi. Kwa kukosa uadilifu, kazi iliyotakiwa kufanywa kwa pesa milioni 100, wewe umefanya kwa kazi milioni 50. Milioni 50 yote unajua ulikoipeleka. Kwa kukosa uadilifu, madhara ya kukosa kwako uadilifu ni kwamba tutapata jengo ambalo liko chini ya ubora, chini ya viwango. Hayo ni madhara ya kwanza. Madhara ya pili, jengo lile litokaa muda mrefu. Madhara ya tatu, jengo hilo litachukua maisha ya watu. Kwa ipo siku nchi italia, mkoa utalia, wilaya italia, kijiji kitalia kwa jengo lililosababishwa na tamaa ya mtu mmoja. Lack of integrity. Tamaa ya mtu mmoja imeliingiza taifa katika kilio. Wewe umebarikiwa, umekuwa hakimu. Umepewa jukumu la kuamua hatma ya mambo katika jamii. Kwa njaa yako, kwa sababu huna integrity. Ya kulia umeweka kushoto, ya kushoto umeweka kulia. Na jamii nzima ikajua hapa hakuna haki imetendeka hapa. Unatengeneza chuki baina ya waliopewa haki sio kuwa yao na hawa walionyimwa haki yao. Chuki ambayo inaweza kusababisha mambo mengi sana katika jamii. Tamaa ya mtu mmoja imeleta madhara kwa mamia ya watu. Wewe ni askari, umejaliwa heshima ya kusimamia usalama barabarani. Anakuja na mtu yake na mtu pale ana gari mbovu mbaya hivi. Unaiona kabisa hii sekenke haivuki. Lakini kwa sababu umepewa 5,000 unasema nendeni. Inakwenda imefeli breki, imeondoka na mamia ya watu. Lack of integrity. You can see the consequences. Kwa kabla hatujazungumzia professionalism, lazima tujikite hapo kwenye integrity. Wewe ni kiongozi kama Kheri James hapa, mkuu wa wilaya. Watu wanakuletea masaibu yao. Bwana mkuu, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kifua chako kidogo, kila unacholetewa na wananchi unapeleka kwenye barabarani. Kila matokeo yake watu wanajua siri zetu zinavuja. Sisi tulidhani kule ni salama, kumbe kule ndio kubaya. Yale yote yanaenda kutengeneza uadui kwa watu. Mtu anajua alipeleka taarifa za kunisema mimi ni fulani, anamuua, anamdhuru, anamsingizia ubaya. Kumbe chanzo ni nani? Kiongozi asiyekuwa mwadilifu. Kwa hiyo mnaposoma lazima mfahamu, hamwezi kuwa wakamilifu katika kazi zenu mtakazopata, wala hamwezi kuwa wakamilifu katika fani mtakazosomea kama mtakosa kitu kinaitwa integrity. Kinaitwa nini?